I hope you good kokote unaponisikiliza. Sasa tunafahamu kwamba kuna mbinge mingi sana ambazo zilizokuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii tu baada ya kuona Diamond Platnumz, Simba, Chibu Dangote kuingia kwenye tuzo za kubwa za kimataifa, tuzo za BET. Sasa baada ya Diamond kuingia kwenye tuzo hizi, kuna watu wengine wakawa wanasema kwamba tusimsupporti mshikaji, wengine wakawa wanasema kwamba tumsupporti mshikaji kwa sababu anakwenda kuliwakilisha taifa, aende kujiwakilisha yeye mwenyewe peke yake. Sasa kuna video clip ya mbunge ambayo sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Mbunge huyu alionekana kwamba akitupa lawama zake kwa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Aliuliza wizara, kwa nyinyi mnafanya kazi gani mnashindwa kuwa support wasanii kama hawa kina Diamond Platnumz tayari wameshaingia kwenye tuzo kubwa za kimataifa. Lakini kwamba akafika mbali mbunge huyu na kusema kwamba mbali tu na Diamond Platnumz pia kuna mtoto ambaye ana kipaji anaitwa Sonia. Huyu ni mtoto wa Monalisa, na sasa hivi tunaona Sonia anafanya vizuri sana kwenye muziki wake. Anasema kwamba kama wizara mnashindwa vipi kuwasupport hawa wasanii wachanga? Msanii kama huyu Sonia anafanya vizuri, lakini pia tunashindwa kumsupport. Sasa mbunge huyu baada alipokuwa anazungumza hayo maneno ya kuwasupport Diamond pamoja na Sonia, alisema kwamba tusikae tu tukawa tunasikiliza taarabu. Yani akaufananisha muziki wa taarabu na vitu ambavyo visivyofaa. Sasa kauli yake hii ndo limeweza kuliamsha dude kwa namna moja ama nyingine huko kwenye mitandao ya kijamii, baada ya kuona baadhi ya wasanii wa sanaa hii ya muziki wa taarab nao wamekuja juu kwa namna moja ama nyingine kutokana na kauli ya huyo mbunge kuzungumza hivyo, tusikae tu tunasikiliza muziki wa taarab. Lakini pia mtu wa kwanza niliona alikuwa ni Mzee Yusufu. Yeye alipita kwenye ukurasa, nilipita kwenye ukurasa wake wa Instagram pale nikakuta Mzee Yusufu ameandika waraka mzito kidogo. Mzee Yusufu aliandika hivi: Mheshimiwa mbunge ameitusi taarabu, ameisigina. Ukiwa kiongozi, hata kama una mapenzi na kitu ama jambo au jambo fulani, usilazimishe kuponda usichokipenda ili kutetea unachokipenda. Hii ni kauli ya ovyo kwa kiongozi kama huyu. Ameidharau taarab kwa hali ya juu kabisa kupitia vikao vya bunge letu tukufu. Suala la kushawishi kupigiwa kura kwa msanii aliyeshiriki tuzo za kimataifa ni jambo zuri sana tu kwa sura ya kujenga umoja na upendo, lakini hili lisiletwe kwa njia ya kuponda sanaa nyingine. Mbunge huyu kwa mahaba yake ya aina nyingine ya muziki au kutokana na upeo wake mdogo kwenye mambo ya sanaa, amediriki kulinganisha taarab na vitu vya ovyo visivyo na maana. Sura ya huyu mama tunaiota na kuiona ni sura ya mtu anayeichukia taarabu ambayo ina historia kubwa kwa taifa hili. Ametukosea sote, ameitusi taarabu na ameisigina kwa kiwango cha hali ya juu na kuiweka rehani biashara ya taarabu. Afu akatagi pale Wizara ya Habari Tanzania, akatagi Wizara ya Habari Zanzibar. Sasa haya ndio yalikuwa ya Mzee Yusufu baada ya kuposti hiyo video na akaisindikiza hiyo video na haya maneno ambayo nimekusomea. Lakini sio Mzee Yusufu peke yake, nilimuona pia malkia wa mipasho mwanamama huyu Mama Hadija Kopa, pia naye alipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliposti hiyo video ya huyo mbunge na kuandika na kuisindikiza na haya maneno. Hadija yeye aliandika hivi: hivi wabunge wetu wasanii mko wapi? Mnamwachia huyu anayetudharau sisi waimbaji wa taarabu, anadharau sanaa yetu. Wakati wa kampeni miguu yao hujaa vumbi kwa kushangilia. Kiasi chake kishashinda, aseme alitakalo. Uombe radhi tena huko kwenye bunge hilo. Kazi ya taarabu tumesaidia sana kupata ushindi wa marais wote hapa Tanzania. Mapenzi yako ya kumponda mtu isiwe sababu ya kumponda mwingine. Tunaunga mkono jitihada za kuwasupport wasanii wetu wakubwa na wadogo ili kupeperusha bendera ya nchi yetu kwa upande wa sanaa. Rais wa nchi hili anatufahamu na hatudharau, ije kuwa wewe mnaturudisha nyuma viongozi wetu msiojielewa. Sasa hichi ndo alichokiandika Hadija Kopa baada ya hiyo video, baada ya kupost hiyo video clip akaisindikiza na haya maneno. Sasa mimi Mswahili ninaweza nikakuonesha hiyo video ambayo mbunge huyu alichokuwa akizungumza. Kwanza tuitazame hii video yenyewe, ni hii hapa.
Fika. Leo hii wamezungumza habari ya Diamond kuweza kumpigia kura. Mimi nafahamu yuko mtoto anaitwa Sonia wa Monalisa. Huyu binti ni binti wa sekondari, Lakini ameingia kwenye kuchaguliwa na ametaka wananchi tumchague. Ni juhudi za bibi yake anatoa Instagram, na mimi ninayemfuatilia ndo ninaona. Lakini wizara inafanya nini kuwasaidia vijana kama hawa? Ni wizara inafanya nini kumsaidia Diamond kuweza hata kutangaza kwenye TBC? Ndio kazi ya television ya taifa, wala sio kusikiliza taarabu. Ni vema tukaangalia vitu vya msingi kuliko kuweka vitu ambavyo vya kujiburudisha na wala vijengi wala kusaidia sana. Mheshimiwa Naibu Spika, sanaa mwingine amezungumza, vijana wetu kwa sababu
Sasa hiyo ndo video ambayo imeweza kuleta maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya mbunge huyu kusikika kwamba tusikae tunasikiliza tu taarab. Sasa niliweza kumpigia simu Malkia wa Mipasho Hadija Kopa, lakini sikuweza kumpata, lakini pia nikampigia simu ndugu yetu Mzee Yusufu, kwa sababu tunaona Mzee Yusufu aliikamata hii tasnia ya taarabu kwa nguvu kubwa kidogo. So Mzee Yusufu analipi la kuzungumza kuhusiana na hii haya maneno ya huyu mbunge? Huyu hapa Mzee Yusufu kwenye line.
Halo?
Anaitwa Maalim Mzee Yusufu.
Naam.
Habari kaka?
Poa.
Bwana, mimi naitwa Vida, natokea Bona TV hapa brother.
Ndio.
Kaka bwana, kwenye pitapita zangu nimeona kwenye ukurasa wako umeweza kuposti video ya mbunge huku ukishusha na waraka mzito sana baada ya mbunge kusema kwamba tusisikilize taarab na kuifananisha taarab na vitu vya ajabu. Wewe kama mtu ambaye ni muasisi wa huu muziki, nalitaka tu nijue ni lipi ambalo limeweza kukuumiza kwa undani zaidi.
Si ile kauli yake tu ya kitoto sana. Wanasikiliza taarabu tu. Sasa ndio kitu gani? Maana anasikiliza taarabu ndio kitu gani?
Wewe una lipi la kumwambia?
Nilichokisema ndio kile nilichoposti. Wewe chukua ile posti ndio weka.
Lakini pale nimeona umelitagi baraza. Unaitaka hii taarifa iwafikie baraza.
Hizo afikie hapo.
Unauzungumzia vipi muziki wa taarabu sasa hivi Mzee Yusufu, kwa sababu tunaona muziki kama umeshuka hivi kwa namna moja ama nyingine?
Muhimu sana. Hivyo vitu vya kawaida tu, utapanda tu. Kwa sababu si kazi zilikuwa nyepesi, sasa hivi kazi zinakuja zamana.
Ndio.
Wewe tulia tu.
Okay, unalizungumzia vipi swala la Diamond Platnumz kuingia kwenye tuzo lakini bado kuna watu wanampinga kwa namna moja ama nyingine?
Hiyo kupinga ni mambo ya kawaida tu. Anayekupinga atakupinga na anayekukubali atakukubali, kwa sababu si wote wanampinga, sio? Na hiyo kupingana kufanyaje ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida kwa sababu kuna hizo mambo ya utimu timu nini, unajua?
Okay. Naam.
Lakini ni jambo ambalo halina shida. Anayelipinga na wanaopinga hao wanasiasa sijui hao ni watu wa kuwapuuza tu, kwa sababu wao wenyewe siasa zao wenyewe zimewashinda.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu.
Sawa sawa.
Na ndio raha bwana, huwezi kuwa wewe umekaa kama nani. Yule shetani anapingwa. Shetani kuna watu wanamkubali na wanampinga, si ndio?
Ndio.
Malaika pia kuna watu wanakubali wanapinga. Kwa hiyo huwezi kuwa ukakubaliwa moja kwa moja ukawa wewe na watu wanakukubali tu, si rahisi.
Okay. Sasa
Haiwezekani ukubalike yani 100%. Sidhani kama kuna hicho kitu duniani.
Okay. Mzee.
Kuna watu walikuwa wanamfanyia kazi Hitler, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna watu ndani ya Hitler wanatesa watu, wanapenda, lakini kuna wengine wanatesa watu lakini wanachukia.
Yeah.
Ni vitu vya kawaida tu. Wanakupingwa ni moja kuwa umekubalika. Yeah.
Sawa sawa. Nataka nifahamu kwamba mzee, una future gani ya kurudisha heshima ya muziki wa taarabu? Ni nini ambacho wewe unakiona?
Mimi picha yangu sisemi, utakuja kuona mwenyewe.
Kwa hiyo watu wakae
Wewe utaona soon tu, tulia.
mkao wa kula.
Watu wanataka kazi, hawataki maneno. Maana ukipiga maneno yatulete kazi alafu tuje kuona.
Mimi nashukuru sana mzee kwa muda wako, asante sana kwa ushirikiano wako ndugu yangu.
Asante.
Sasa hayo ndo aliyozungumza Mzee Yusufu kuhusiana na kauli ya huyo mbunge. Je, wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia Bona TV, una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, na lakini pia usisahau kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi. Usisahau kushare, kulike na kucomment pia. Lakini pia tunapatikana kwenye page za mitandao ya kijamii ukianzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter mpaka kitaani pia. Good day, ciao.